Muulizaji anasema baba yangu ni mgonjwa, hainuki kitandani, lakini anafahamu zake na mikono ina taharak, inatikisika, yani inaweza kuinyanyua. Kama kawaida mwanzo alikuwa kisali, lakini sasa hataki kusali, na ukimwambia anakasirika na kukugombeza. Je, nikiwa namlazimisha kusali hata kama anakasirika napata dhambi? Maadamu ni mzazi, au hata kama hataki, ni wajibu wetu kumwambia na kumlazimisha sala, au kama hataki tumwache? Jawabu ni kwamba inavyotakiwa ni kumsaidia na kumkumbusha wakati wa sala. Kumsaidia ikiwa hawezi kutawala, kwa mfano kama anaweza kutaka kuulizwa maji akatawadhishwa, na kama haikuwezekana hata kutayamamishwa, na ikiwa anafahamu zake, basi inatosha kumkumbusha kwamba huu ni wakati wa sala, na sasa hivi unataka tukusaidie nini ili asali. Ikiwa anasahau mara kwa mara anaweza kukumbushwa tena, lakini kama hataki basi na kumlazimisha kunamkasirisha, basi haikulazimuni nyinyi kumlazimisha kusali, kwa sababu huenda ikawa pengine fahamu zake zimeanza kupungua, kwa sababu mtu mzima anapungukiwa na fahamu kidogo kidogo. Yako mengine anayajua, yako mengine hayajui. Kwa hiyo inawezekana kwamba fahamu zake zinamuondoka, na kwa maana hiyo ikiwa hakufahamu nini umuhimu wa sala, basi bila shaka Mwenyezi Mungu atamsamehe. Menginevyo kama nafahamu, inakutosheni nyinyi kumkumbusha na kumhimiza. Ikiwa hakutaka na amekasirika, hilo si jukumu lenu nyinyi. Nyinyi hamtakuwa na makosa yoyote, kosa litakuwa ni lake mwenyewe kama kweli anafahamu. Lakini mimi sidhani mtu alikuwa akisali kama kawaida, na hususan katika umri wa mwisho akawa anapuuza sala na akawa anakasirika kukumbushwa, bila shaka itakuwa fahamu zinaanza kumpungua, na kwa hivyo hata yeye anasameheka katika hali kama hiyo. Lakini ni wajibu kumkumbusha na kumhimiza. Huenda ikawa zinakwenda fahamu zake na zinarudi, na ikawa pengine katika wakati ambao mnamhimiza ikawa fahamu zake zipo na Mwenyezi Mungu akamjalia taufiki ya kusali. Vinginevyo hamtakiwi mumkasirishe, kwa sababu katika hali hiyo mnaweza kuwa mnaingia katika makosa ya kumkasirisha mzazi, hali ya kuwa pengine katika hali hiyo ya ugonjwa anatakiwa apewe mapumziko na apewe raha ya nafsi, ili asaidiwe vile vile katika kumuuguza na isiwe inampelekea madhara zaidi katika maradhi yake. Na Mwenyezi Mungu akupeni taufiki ya kumenzi mzazi wenu na kumfanyia wema na ihsani. Wallahu a'lam.